Kati ya vitu ninavyovipenda katika maisha yangu, moja kabisa kitu ninachokipenda, napenda kusali. Napenda kusali, napenda kumtumikia Mungu. Lakini hobi, vitu ambavyo ninavutika navyo katika maisha yangu, yani ambacho kitu hakiwezi, yani siwezi siku ikapita bila kukifanya. Ni kitu gani? Kitu ambacho siku haiwezi kapita bila kukifanya ni kusali. Lakini jambo la pili ni kusoma kitabu. Siku haiwezi kapita kabla sijasoma kitabu. Kwa hiyo napenda kusoma vitabu na nimeandika pia vitabu. Nasoma, naandika vitabu. Hiyo ndio hobby ningesema. Nimeandika vitabu kama Fumbo la Ukombozi kinapatikana, Utatu Mtakatifu cha kwanza kitabu na cha pili, Roho Mtakatifu kinapatikana, Life and Its Challenges kinapatikana. Nimeandikia juu ya Mama Bikira Maria. Nimeandika sehemu kubwa sana, ungeita majuzu vitabu. Nimeandika matoleo mengi juu ya Bikira Maria. Japo hatuja viprinti vitabu hivyo, hatujavitoa. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo mtu kwa haraka haraka angeniuliza unapenda nini? Unapenda nini? Lakini pia ningependa kuwa mwanamuziki. Bahati mbaya nota sizifahamu, lakini kuimba naweza. Kwa hiyo ningependa, ndoto yangu ni hiyo, ningependa kupiga kinanda vizuri, basi hata gitaa napenda. Basi hivyo ndio vitu ambavyo ningesema vitu ninavyovipenda kama hobi. Lakini napenda kuandika vitabu, kusoma vitabu. Hizo ndizo hobi ambazo zinanivutia katika maisha. Ndio hapo vitu ambavyo vinanivutia katika maisha ni vitu kama hivyo. Kusoma, kuandika. Nilikuwa namtania mtu mmoja kwamba siku wakati fulani inaweza ikatokea hata nikatumia hata hela ambayo ningekula mchana ili nikanunue kitabu. Yaani ningesema kwa mahaba ya usomaji nilionayo, kimsingi niko tayari hata nishinde mchana njaa, lakini ile pesa ya kula mchana nikanunue kitabu. Sitakufa ila cha moto utakipata. Kwa hiyo ndio ningeweza kusema hivyo. Kwa hiyo vitu ambavyo vinanivutia sana katika maisha ni pamoja na hayo, kusoma vitabu, kuandika vitabu, na jambo jingine, kujifunza lugha nyingi, lugha nyingi. Nimeanzisha channel yangu inaitwa Libe TZ, lugha 9 zinafundishwa na najifunza lugha 9. Lugha 9. Kati ya lugha 9 nazojifunza, zikiwemo Kiarabu, Kifaransa, Kitaliano, Kijerumani, Kihispania, Lingala, Bana Bakongo, Lingala. Halafu kuna Kijerumani tumetaja, lakini kuna Kiurdu, ni Kiurdu, Urdu ni lugha ambayo ina mwelekeo mkubwa sana na lugha ya Kiarabu. Wanaitumia watu wa Uturuki na sehemu nyingine za India. Kwa hiyo ninapenda Kiurdu au Urdush kwa sababu ina mahusiano makubwa na lugha ya Kiarabu. Napenda lugha ya Kiarabu sana sana kwa sababu ina hifadhi kubwa, ina utajiri mwingi na lugha nyingi tunazozitumia zimebeba au zimechukua maneno kutoka kwa lugha ya Kiarabu. Ahlan wa sahlan, marhaban, ana Saimuni ismi, Saimuni ana abuna Saimuni fi alkanisa Kigoma Tanzania, alkanisa Kigoma Tanzania. Uhib atakalam lugha al-arabia. Ana mudarisu fi lugha arabia, ولكن هذا أنا طالب في لغة عربية، لغة العربية في مها يعقوب فلسطينية و شيخ علوية من نيجيريا. Suritu libirikaika, suritu libirikaiki, suritu libirikaikum, suritu libirikaikum. Alyawmi ana Ana atakalamu historia fi hayati. Aha, ahlan bika, ahla bika, ahlan bikum, ahlan wa sahlan marhaban. Kwa hiyo vitu kama hivyo tumeweza kuvutika sana na lugha, lakini kuna lugha ya Kiaramayo, lugha ambayo ni Yesu Kristo aliongea. Hiyo ndio, hiyo mojawapo ni lugha ambayo ninaipenda pia na ina mwelekeano mkubwa, zinaitwa Semitic languages. Semitic languages katika maana kwamba zina uhusiano mkubwa. Kwa mfano unaposema lugha ya Kiaramayo ni lugha ambayo Yesu aliitumia kule Galilaya, mkoa wake, na kwa tafiti ambazo nimezifanya lugha ya Kiaramayo au Aramaic kwenye maandiko matakatifu ndio kama vile talita kum, kijana amka, talita kum, fata, sikia, funguka, japo maana yake inuka, funguka, usikie. Maneno mengine ni kama Eloi Eloi lama sabaktani, kwa sababu Kiebrania ni Eli Eli lama sabaktani. Alafu majina kama Marta, kama Magdalena, haya asili yake ni Kiaramayo. Na hata wanapokuwa wakisalimiana unasikia kabisa shalom alek, shalom alek, shalom shalom, Kiaramayo, lugha ya Yesu, the language of Jesus. Shalom alek, shalom aleka kwa mwanaume, shalom alek ndio salamu aleika, salamu aleiki, shalom aleka ndio salamu aleika, shalom aleki ndio salamu aleiki. Hapo unamsalimia mwanaume ya kwanza, ya pili unamsalimia mwanamke. Kwa hiyo Kiaramayo pia ni moja ya lugha ninayoipenda, na pia kwa mfano kama nur.